Kumekuwa na sintofahamu ambayo inawezekana pia na wewe umejiuliza ni jinsi gani unaweza kumtambua mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukweli ni kwamba kuna dalili nyingi sana za mtu kumtambua ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Lakini awali ya yote ni kuomba uweze kusubscribe kwenye channel yako hii, uweze kucomment na kushare, nami nitakuwa napita kwa ajili ya kuangalia jinsi gani au jambo gani ambalo utahitaji kwa haraka kujifunza kuhusiana na masuala haya ya virusi vya ukimwi. Kuna dalili nyingi sana. Mojawapo, mtu anaweza kuonyesha dalili ya kuharisha mara kwa mara, kupata homa za mara kwa mara hasa nyakati za usiku, kutoka jasho jingi, kupungua uzito usio wa kawaida, kubadilika kwa ngozi, kukohoa, kuwashwa mara kwa mara na kutoka vipele katika sehemu mbalimbali za mwili, kupata magonjwa yanayohusisha na mfumo wa uzazi ikiwemo UTI, PID, kaswende, gonorea. Haya yote inaonyesha ni dalili fika ya huyo mtu kuwa na upungufu wa kinga mwilini. Na yote ya yote ni kwamba kwa kawaida tuseme kuna dalili nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba sio rahisi kama watu wanavyofikiria kwamba unawezaje kumtambua mtu mwenye virusi vya ukimwi hasa kwa kumtazama. Sio rahisi. Kuna vitu vitatu au viwili utapaswa kuvifanya ili uweze kumtambua huyo mtu anayeishi na virusi vya ukimwi anafananikaje ama anaonekanaje. Jambo la kwanza ni lazima kwanza apime. Atatumia rapid test. Hiki ni kipimo ambacho kinaonyesha maambukizi kwa haraka sana, lakini sio ndani ya siku 7. Inawezekana ikawa ni zaidi ya siku 28 mpaka siku 90 matokeo ya vipimo hayo yataonekana. Lakini kwa vipimo vingine vinaweza kuonesha ni wingi tu wa virusi ambayo mtu huyo anaweza kuonekana navyo endapo atapima ndani ya siku hizo 7, ambayo hivi tunajulikana kama ni PCR, DNA au RNA, ambayo inaweza kumtambua kwa haraka mtu huyo ili kuweza kugundua kama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini ni kweli ni kwamba sio rahisi kumtambua mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kumtazama ama kwa kuonesha dalili mbalimbali, kwa kuwa maradhi yote dalili zake zinafanana. Niweze kukuomba subscribe, comment na kushare. Ciao.